Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa ndugu mtazamaji, na kwa siku ya leo nataka tuzungumzie kuhusiana na vyakula ambavyo vinapelekea shida kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo. Ya, ni kwa nini hivi vyakula vinapelekea shida hiyo, na kwa nini baada ya kuvitumia unahisi haujatulia? Kuna kukereketwa, kichefuchefu, maumivu makali na acid reflux kuongezeka, au tindikali kupanda kwa kasi ambayo inakuunguza kwenye umio. Kwa nini hii hali inatokea? Sasa leo nimechagua baadhi ya vyakula ambavyo wewe mtu mwenye vidonda vya tumbo hutakiwi kugusa. Alafu tunaenda kuangalia moja baada ya nyingine ina vitu gani, kwa nini hiyo reaction inatokea. Hapa nina limao leo, lakini pia nina nyanya na pia nina pombe alcohol, na kingine nina jamii ya soda, kimaana ya stimulating beverages vikiwa vingi. Ya vyote hivi ni hatari kwa vidonda vya tumbo. Na pia tunaenda kuongelea maharage pamoja na maziwa fresh. Tukianza na limao, lemon ni tunda ambalo ni nzuri sana, lakini kwa mwenye vidonda vya tumbo hatakiwi kutumia. Kwa nini? Limao ina utajiri wa vitamini C, tunaita ascorbic acid. Lakini kwenye ganda hili la nje kuna kitu inaitwa limonene. Hii ni phytochemicals ambapo unapomenya limao kuna vitu vinawasha kwenye macho. Limonene ndio inapelekea hiyo hali. Lakini sehemu kubwa ya limao inashikiliwa na citric acid, aina ya acid ambayo iko kwenye tunda naturally. Na tunasema kwamba plant kingdom au falme ya mimea, hata zile ambazo zina asidi zikifika mwilini zinabadilika na kuwa alkaline. Sasa unaweza ukajiuliza, kama zinabadilika zinakuwa alkaline, kwa nini zinamsumbua mtu mwenye vidonda vya tumbo? Ni kwa sababu citric acid inayopatikana kwenye limao pamoja na machungwa na jamii zingine zenye citric acid inakuwa ni kali sana. Hata unapoonja, unapokula inakuwa ni kali sana, hasa kwenye limao. Mara tu inapoingia tumboni na inakuwa haijaanza kumeng'enywa, basi inaenda kukutana na hydrochloric acid iliyoko tumboni ambayo ni enzymes au kimeng'enyo ambayo inasaidia kumeng'enya chakula katika tumbo lako. Na wakati huo ukumbuke kwamba kwenye kuta za tumbo mwa binadamu kuna mucus, kuna utando unaolinda tishu za kuta za tumbo zisivamiwe. Kwa hivyo kwa mtu ambaye ana tumbo zuri lenye afya, ambaye hana vidonda vya tumbo, hii mucus inakuwa inalinda, inakuwa mlinzi. Kwa hivyo hii asidi inayotoka nje haiwezi ikadhuru, na ile asidi inayotengenezwa ndani ya tumbo, hydrochloric acid, pia haiwezi ikadhuru. Lakini kumbuka, huyu mtu tayari mwenye vidonda vya tumbo, ukuta za tumbo zimeshatoboka na mucus imeshaondoka, kwa hivyo zile tishu ziko wazi. Kwa hivyo kinachoendelea ni kwamba citric acid iliyoko kwenye limao inapokutana hydrochloric acid katika mazingira hayo, I say inakuwa ni ugomvi mkubwa sana. Kwa hivyo acid na acid reaction inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo inazalishwa acid reflux au ile nyongo kali ambayo inatoka tumboni, inatoka kupanda juu kwa sababu kuna vurugu huko tayari, hakuna amani. Kwa hivyo inakuwa inatemwa irudi ili mwili uweze kupumua, ili amani iwepo. Kwa hivyo citric acid iliyoko humu haiwezi kabadilishwa kwa haraka namna hiyo kuwa alkaline. Inachukua mchakato mrefu mpaka iwe alkaline katika mwili wako. Lakini mara tu inapoingia, kama una tatizo la vidonda, lazima itatibua kwa sababu inakuwa haijaanza hata kumeng'enywa tumboni vizuri. Hii inapelekea tatizo kuwa kubwa sana kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo. Inauma na tumbo linanyonga. Muda mwingine mtu anaweza akapata kichefuchefu, akatapika. Lakini kitu namba mbili ni pamoja na maharage. Katika group la maharage au tunaita legumes, tunasema kiongozi wao ni soya. Zinagawanyika katika species ndogo ndogo. Kuna aina nyingi sana za maharage, zaidi ya 3000. Zingine hatujawahi hata kuziona kwa macho. Kuna adzuki, mung bean, unaona, na zingine nyingi. Sasa soya yenyewe haina gesi nyingi. Katika jamii za legumes, yani jamii za kunde, mara nyingi ganda ina contain au inabeba phytic acid pamoja na hemagglutinin na zingine. Sasa hizi zinapelekea irritation, zinapelekea shida kwenye tumbo. Maharage ambayo nataka niongelee ni maharage haya mengine mekundu ambayo tunayatumia kila siku. Kwa nini yanakuletea shida ukila? Maharage ina asidi, na hii asidi baada ya kula maharage inachukua muda kidogo, kwa sababu kwa nje inakuwa imepoa. Kwa hivyo unapoanza kusagwa, kwa sababu maharage ina wanga ngumu, mfano wake ni kama oligosaccharides.
Ambao kikawaida ili iweze kumeng'enywa tumboni inachukua muda kidogo, kwa sababu inahitaji bakteria ili kuweza kukivunja vunja. Na wakati vurugu hiyo inapoendelea kule tumboni inameng'enywa na kuvunjwa vunjwa, basi kinachotokea ni gesi kali, na ndio maana hatutaki utumie maharage kwa wewe ambaye una vidonda vya tumbo. Na kitu kingine ni nyanya. Nyanya ina citric pamoja na malic acid. Hizi ni aina ya asidi ambazo zikiingia katika tumbo lako inaleta vurugu, na pia zingine zinapatikana kwenye mbegu. Kwa hiyo ikifika tumboni kama inawasha, unaona vile vidonda inakuwa inawasha. Na ndio maana tunakushauri usipendelee sana kachumbari, usipendelee sana nyanya mbichi. Kwa hivyo nyanya usitumie kwa wewe ambaye una tatizo la vidonda vya tumbo, unless otherwise nyama yake tu iwe imetengenezwa vizuri, unaona, na imesagwa vizuri bila mbegu na kadhalika, unaweza ukatumia. Lakini hata ganda hili unaweza ukaliondoa kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo. Lakini kama huna vidonda vya tumbo usiondoe ganda la nyanya. Ganda la nyanya ina lycopene ambayo ni phytochemicals nzuri sana kwa afya yako, hasa kwa kina baba inasaidia sana saratani ya tezi dume, na ndio maana inaipa nyanya wekundu huu au rangi yake lycopene. Hii pia ni nzuri sana katika kupambana na saratani za matiti, yani breast cancer kwa wakina mama. Hapa pia nina alcohols, lakini pia kuna jamii za soda tunaita stimulating beverages. Kwa nini mtu mwenye vidonda vya tumbo unakatazwa usitumie hivi vitu, mbali na kuongeza uric acid katika mwili wako? Hivi vitu havifai kwa wewe ambaye una vidonda vya tumbo, vinakuna. Kwenye jamii za vinywaji vingi, hasa hizi stimulating beverages kama jamii za soda, kuna carbonic acid ambazo sio nzuri kwa afya yako. Lakini pia ukiangalia vizuri jamii za stimulating beverages, hizi jamii za soda, pombe, kuna phosphoric acid wameandika kwenye lebo, ukisoma utakuta citric acid ambazo pia ni hatari, zinatibua zaidi hydrochloric acid tumboni. Pia wanaweka gesi ya carbonations. Hivi vyote yani kwa maana ya preservative chemicals, kemikali za kutunzia, rangi, sukari, hivi vyote vinapofika katika tumbo la binadamu, yani hapo ni asidi tu, inatibua vibaya mno. Kama unajua unasumbuliwa na vidonda vya tumbo alafu unatumia vinywaji vya sukari pamoja na jamii za pombe, haijalishi pombe gani, ni ngumu sana kupona. Tusidanganyane, utahangaika zaidi. Chakula cha mwisho ni maziwa fresh. Kwa nini tunakataza watu wenye vidonda vya tumbo wasitumie maziwa fresh, yani fresh milk? Hapa naongelea maziwa fresh ya wanyama ambao ina asidi kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu maziwa fresh ni acidity food. Kwa hivyo inapokutana hydrochloric acid ya tumboni, basi reaction inakuwa ni kubwa, ingawa yenyewe haijibu papo kwa papo. Kwenye maziwa tunapata protini, tunapata mafuta, lakini tunapata lactose ambayo ni sukari inayopatikana kwenye maziwa fresh. Sasa protini iliyoko kwenye maziwa alafu uchanganye na mafuta yake ni mazito. Inapofika tumboni inaziba kuta za utumbo, vilai inazibwa. I say inapelekea shida kubwa sana katika tumbo lako. Kwa hivyo ni nzito, maziwa fresh ni nzito katika kufyonzwa, inachukua muda kidogo. Lakini pia ukiangalia sukari inayopatikana kwenye maziwa fresh, yani lactose, ili lactose iweze kumeng'enywa katika tumbo lako inahitaji kimeng'enywa au enzyme inayojulikana kama lactase. Sasa bahati mbaya au nzuri ni kwamba watu walio wengi lactase inakuwa izalishwi vizuri kwenye kuta za utumbo mdogo jinsi inavyotakiwa, na hivyo wanakuwa wamepelewa, yani wanakuwa nazo chache. Hivyo unapotumia maziwa freshi inashindwa kumeng'enywa, kwa sababu lactase tunataka imeng'enye ile lactose ambayo inapatikana kwenye maziwa na igawanye katika sehemu kuu mbili. Kwa hivyo pale tunapata glucose ambayo ni sukari rahisi, lakini pia tunapata galactose. Hii ni sukari nyingine ambayo pia ni chanzo cha nishati katika mwili wako. Sasa inapotokea kwamba lactose haijameng'enywa vizuri na lactase kwa sababu unazo chache, kitakachotokea ni kwamba ile lactose itapita moja kwa moja kwenda kwenye utumbo mkubwa kutoka kwenye utumbo mdogo, na itakapofika kwenye utumbo mkubwa inaenda kukutana na bakteria ngangari, wanaanza kupambana na ile lactose. Kitakachotokea ni kwamba ile vurugu na kumeng'enywa kwake inaanza kupelekea gesi na mambo yanaibuka hapo hapo. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nafikiri umejifunza. Nilikuwa najibu swali ambalo nimeulizwa kwa muda mrefu. Usikose kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.